Baada ya kutekeleza mauaji hayo ya kikatili. Mwili wa marehemu ulipelekwa hadi kwenye makafani kunradhi ya Kenyatta kwa ajili ya kuhifadhiwa huku uchunguzi zaidi kuhusu tukio hilo ukiendelea. Na mtazamaji, tutazidi kujuza mengi kuhusiana na kisa hicho huku punde taarifa zaidi zitakapokuwa zinachipuka. Mtazamaji, ni kisa cha kuhuzunisha tukifahamu kuwa viongozi wa kike, serikali, mashirika yamekuwa na hata wachungaji wamekuwa wakipaza sauti zao kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya mauaji ya wanawake humu nchini. Na tukisonga mbele na taarifa nyingine ni kuwa wanaume wawili huko Narok walikamatwa baada ya kupatikana wakichinja mbwa ili kutumia nyama yake kutengenezea mankuli ya mutura na samosa. Kwa mujibu walioshuhudia ni kuwa waliwaona wanaume wa hao wawili wakiingia na mbwa kwa nyumba yao, na muda usio mrefu wakasikia mayowe ya mbwa huyo. Kujaribu kutaka kujua kinachoendelea, waliambiwa kushughulika na maisha yao. Hatua hiyo iliwalazimu kutafuta mbinu ya kuingia ndani na ndipo walipowakuta wakichinja mbwa huyo.
Hapa tu hii nyumba hii ploti hapa nyuma.
Wewe sikiza wewe sikiza. Jibu swali.
Hawa waliingia na umbwa tukiwaona kabisa. Lakini baba takuwa tu kujua kama ni umbwa. Tuko pale kwa kibanda yangu hapo nje kwa gate. Tumesimama hapo. Kusimama hapo dakika kidogo tu tukiwa tumekaa. Ndio sauti ya umbwa, tukaulizana na umbwa ni nini inapiga nduru. Umbwa yenye ilikuwa imekaa hapo next kwa hiyo shop hapo Emaya. Ndio hiyo nini hii tunasikia sauti. Umbwa naye mpaka inaenda kuchungulia. Umbwa mwenzake ni nini shida hapo? Dakika kidogo, ai mara ya pili tena. Tulikuwa mama wangapi? Watatu. Ai tukasema hii ni serious sasa. Jamaa mwingine anaishi hapa kwa Kahi, tukamtuma tukamwambia Kadie, enda uangalie, enda angalia nini inatendeka wapi hapa hivi. Aidha kama si rapist kwa umbwa, wanaua umbwa. Maneno tukarudi kwa ploti yangu pale. Dakika sasa si ndio sasa sijui sisi na tukamalizana maneno. Nasikia tukamaliza maneno tukarudi kutuma venye nani Kadia alirudi akamwambia none of your business. Sasa none of your business ni hii kazi. Seriously wewe hii kazi.
Ilikuwa Mimi story ya motora saa hii sitaki. Kama ni umbo inachinjwa hivi. Mimi
Na seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale ameonya kuhusu uwezekano wa muungano wa madaktari KMPDU kuwaondoa madaktari wao katika hospitali ya kaunti ya Kakamega kufuatia vifo vya wanawake wawili wanaodaiwa kufariki baada ya kupokea upasuaji wakati wa kujifungua. Akizungumza wakati alipokuwa amezuru hospitali hiyo ya rufaa ya Kakamega kukagua hali iliyopelekea vifo vya wanawake hao, Khalwale alisema kuwa vifo vya wanawake wakati wa kujifungua ni swala ambalo linapaswa kushughulikiwa kwa upesi na kukabiliwa ili kuhakikisha kuwa usalama wa mama na mtoto unapewa kipaumbele na kumaliza visa hivyo. Hata hivyo, waziri wa afya kaunti ya Kakamega Bernard Wesonga alikanusha madai ya Khalwale kuwa wanawake hao walifariki kutokana na utepetevu wa madaktari katika hospitali hiyo, wakisema kuwa vifo vya wanawake hao vilitokana na matatizo yanayotokana na masuala ya kuganda kwa damu baada ya kujifungua.
Young women needed not die. There were normal deliveries, so they died in the process of operation and after operation. I want to put it on record that the death of a mother is not accepted in the profession of medicine. Anybody can die, but maternal death, death during delivery, is not accepted by the medical profession. The doctors who did the surgery were not on duty today, but the ones who are there now have given me a brief, and we have the background of what took place. I have reported the matter to the Kenya Medical Practitioners and Dentist Board, and from here we are taking it to the ministry because there are clear cases of negligence. The board has decided to step in, not only to address the problem affecting these two cases, but the problems in this hospital in general.
Now, today, we have had some information from the senator Boni Khalwale about the happenings in our level 5 hospital that we would like to counter because that information is not very factual. We lost some two mothers in the hospital while they were delivering babies. One was due to a postpartum hemorrhage. That means hemorrhage after delivery, which was because of a big tear in the cervical area that could not be controlled by the conventional management on medication. And because of problems with the blood clotting, we know that mother, not because of any form of negligence.
Kundi la haki za kibinadamu mjini Mombasa sasa linataka idara ya kitaifa ya ujasusi NIS kutoa taarifa kuhusu kutoweka kwa Wakenya na mauaji ya kikatili wakati wa utawala wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na Rais wa sasa William Ruto. Muslim for Human Rights Muhuri iliandikia barua NIS kuomba taarifa hiyo ndani ya siku 14. Taarifa hizo, kulingana na mkurugenzi wa Muhuri Khelef Khalifa, zitatumika katika kuwasaidia waathiriwa kutathmini haki katika mahakama au mahakama zinazohusika. Khelef Khalifa anasema wanataka kujua ni nani alipanga magenge ya wahalifu kutekeleza utekaji nyara uliokita kutekelezwa kwa kutoweka na mauaji ya kiholela holela. Muhuri pia wanataka kujua wafadhili na wamiliki wa mitindo ya magari yanayotumika kuwateka nyara wa Kenya, ikiwa yanamilikiwa na serikali ya Kenya au ni ya mashirika ya kibinafsi.
Believe the NIS hold crucial information that impacts the lives and rights of past, present, and future victims of these violations. We request this information be provided within 14 days. Who are the organized criminal gangs of perpetrators of the said widespread abductions, enforced disappearances, and extrajudicial killings? 2, from whom do the gangs of perpetrators of the abductions, enforced disappearance, and extrajudicial killings take orders? Are the organized gangs state or non-state actors? 3, who finances, provides firearms, masks, resources, and gangs of perpetrators of the abduction, enforced disappearance, and extrajudicial killings? 4, who are the owners of the motley of vehicles used in the abductions? Are the vehicles owned by the government of Kenya or are they privately owned? And who fuel, services, and motley of vehicles used in abductions with what budget? 5, where are the secret detention places, safe houses, where abductees are held? Are these gazetted places of custody? Who provides and runs the secret detention facilities, homes? Who finances detention houses and from what budget? Who gives the orders whether the abductees are to be released or eliminated? Is NIS involved in the abductions, enforced disappearance, and extrajudicial killings of Kenyans? Is the National Police Service involved in the abductions, enforced disappearances, and extrajudicial killings of Kenyans?
As per the official records by the Kenya National Commission on Human Rights, nothing has been done. Over 70 people have been abducted. Nothing has been done. When we go to the governance issues, all the ministries in the Republic of Kenya are exposed to rot. Nothing seems to work in the country. And all we are asking for is accountability, responsibility, and action from those mandated and given the responsibility by the people of Kenya and the Constitution of Kenya.
Familia aliyekuwa meneja wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko imepongeza serikali kwa juhudi zake za kumpa haki jamaa yao kwa kuwanasa na kuwafikisha mahakamani washukiwa waliomuua. Akizungumza wakati wa mkesha wa kuwasha mshumaa uliofanyika kumpa kumbukumbu Ayieko, kakake mkubwa Agri Onyango alitoa shukrani kwa hatua zilizochukuliwa na mashirika ya serikali kufikia sasa. Hata hivyo, Onyango aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la kaunti ya Siaya alisisitiza ombi la familia la kutaka kujua mtu aliyehusika na mauaji ya katili ya nduguye mdogo. Waziri wa kilimo kaunti ya Siaya Sylvester Kokoth alimtaja marehemu Ayieko kama mtu mtulivu, mpenda amani na aliyeepuka mizozo. Waziri wa elimu kaunti ya Siaya alikashifu ukatili uliofanyiwa rafiki yake Ayieko. Ayieko aliripotiwa kutoweka mnamo mwezi huu wa Oktoba tarehe 18 baada ya kuhudhuria mkesha wa mazishi huko Gem. Mwili wake ulipatikana baadaye tarehe 23 ya mwezi wa Oktoba, mwezi jana kunradhi, kwenye mpaka wa Siaya na Kakamega. Washukiwa wawili tayari wamekwisha kamatwa na wengine wawili kuuawa katika makabiliano ya risasi na maafisa wa upelelezi wanaochunguza kisa hicho.
I had said, and I will still say, to ask, who is this mighty man who wanted Willis dead? The government is good just because of two great men. My friend, the governor, James Orengo, camped in Nairobi for 2 days, Kiambu Road, insisting that he wanted to know who killed Willis. These things happening, they are not for nothing. Honorable Tandi was with him. These great men were in mortuary, sitting there the whole day, a place that you couldn't be. And I'm wondering why my brother would die such a cruel, cruel, sad, inhuman death.
SPF who are here will agree with me that there are many of us gentlemen, but Willis Ayieko was a fine gentleman. And if you were to count gentlemen and fine gentlemen at Willis caliber, then they are not more than three. They are not more than three. We know. Willis was a fine gentleman who would never engage in any altercation that would raise tensions or that would make people feel angry or upset. When things got out of hand, he would calmly use diplomatic language to say, Wawege kanyo.
Ladies and gentlemen, in my mind, I could be wrong. In my mind, whoever wanted Willis dead should not have done it the way they did it. I saw that video for 2 minutes, I deleted it. I want that video out of my mind. You don't do that. Why do you have to maim somebody that way? For whatever reason, it doesn't matter. I don't want to know what the reasons were. But whatever they are, you don't do that.
Na mtazamaji, baadhi ya wanahabari mjini Mombasa wameitaka serikali na idara husika kukabiliana na wale wanaowanyanyasa wanahabari wakati wanapoendesha shughuli zao za kuwafahamisha Wakenya. Akizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya kumaliza unyanyasaji dhidi ya wanahabari, mwenyekiti wa Mombasa Press Club Omar Abdalla alisisitiza haja ya mazingira salama ya wanahabari kutekeleza majukumu yao. Wakati huo huo, walisuta serikali kwa kukimya wakati wanahabari wanapodhulumiwa, hasa wakati wa maandamano ambapo vifaa vyao huharibiwa na hata wengine kuumizwa.
Waandishi wa habari zaidi ya 30 nchini ambao waliweza kuwa attacked ama waliweza kufanyiwa vitendo vya uhalifu, na hadi mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo tumeona imechukuliwa. Kwa hivyo sisi letu kubwa ni kushinikiza serikali na taasisi zote za serikali, taasisi zote za usalama, taasisi zote za kisheria kuhakikisha kuwa yeyote yule anayepatikana kuwa amemuingililia mwandishi wa habari katika kazi zake ama amemattack mwandishi wa habari akiwa anafanya kazi zake, basi sheria lazima ichukue mkondo wake na haki ipatikane.
Na tunaomba Ili kwenda mbele, we be protected because our pen is not a weapon. Our words are not weapons. These are just words of the public, and what we do is just portray their message out there.
So we are saying to the government, let us ensure that to protect journalists while in their line of duty, because it is their right to do the work that they are supposed to do. Hakuna journalist yoyote anafaa kupigwa ama kupigwa risasi ama kuumizwa in their line of duty. So we are here as a human rights activist to protect their rights while in the course of duty.
Na naibu wa rais aliyetimuliwa madarakani Rigathi Gachagua amewapa changamoto wabunge kupitisha kwa haraka miswada ya kahawa kama walivyopeleka mbio mchakato wa kumtimua afisini. Akizungumza kwa mara ya kwanza baada ya mahakama kuidhinisha kutimuliwa kwake na mrithi wake Kindiki kula kiapo hapo jana, Gachagua ameiomba serikali kuzingatia utoaji huduma bora na ahadi walioitoa mwaka wa 2022 kwa wananchi.
Ile kazi Rigathi Gachagua alifanya mwaka 2 ya kupigana na pombe, ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu. Tafadhali, hata kama hamtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame, isaidie watoto wetu, si ndio? Todo hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe, na tumefanya kazi mingi sana, na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenizungumzia leo asubuhi, oh, kiongozi wetu tangu uanze kusumbuliwa hii pombe imeanza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi, msirudishe hii pombe ati ndio kazi ya Rigathi Gachagua ionekane ni ya bure, kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe, bibi yake hatumii, watoto wake hawatumii. So sie mnaumiza watoto we. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima tupate nafasi. Na hata Bwana Ndegwa Njiru amesema hata rais hatuna shida na yeye. Sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka 3, zile ahadi alipeana afanye nini? Atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana, na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa, tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms, na Coffee Bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Seneta Murango na Sheri na wengine, muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku iwekwe kwa Kenya Gazeti, na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si hii ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wame.
Na wazazi wametakiwa kutahadharisha na kufuatilia kwa ukaribu mienendo ya wana wao wakati huu wa likizo ndefu. Akizungumza huko kaunti ya Machakos wakati wa hafla ya kufuzu kwa wanafunzi wanaoazimia kuingia gredi ya kwanza mwaka ujao, Charo Shedrack ambaye ni mwanachama wa bodi ya wakurugenzi wa shule hiyo alisema kuwa teknolojia na ushawishi wa mitandao ya kijamii ndiyo chanzo kuu cha watoto kupotoka kimaadili, huku akiwataka wazazi kufuatilia mienendo ya watoto wao.
We have realized we have a long holiday of 2 months.
Ati suitcase.
Take good care of these children.
So turudie story ya Kalonzo.
Engage them even in good activities by reading storybooks.
Rudie story ya Kalonzo, story number 8.
Let them go to church. Those who go to mosque, let them be spiritually nourished. Nurture even their talents holistically. Check the company of the children so that their morals will not be destroyed. As the Holy Book says, bad company destroys good morals.
Social media, they should be very careful because the social medias are showing them very many things which are not good. And we like them to control them with the social media. Even if they are buying them phone, let them, they can even give them time. This is when to watch this one, or as you give them the, I know the phones, they make sure that the phones are controlled. They don't just use them kienyeji.
Na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka sasa anasema Wakenya wanafaa kumpeleka Rais William Ruto nyumbani wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, kwani serikali yake imeshindwa kutimiza ahadi ilizowapa Wakenya wakati wa uchaguzi uliopita. Kalonzo alikariri kuwa matokeo ya uchaguzi katika taifa la Botswana yametoa mfano wa jinsi wananchi wanapaswa kukabiliana na utawala mbaya. Mbunge wa Yatta Robert Basil alisema kuwa Wakenya wanataka huduma bora na ikiwa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aling'atuliwa madarakani, basi Rais William Ruto pia anafaa kutumwa nyumbani. Kalonzo pia alizungumzia ripoti za hivi punde za mauaji ya kutisha na kutoweka kwa watu kwa njia za kutatanishwa, haswa yakionekana kulenga wanawake, ambayo yameleta hofu kwa wananchi na upinzani kwa vyombo vya usalama, huku akisema serikali inafaa kuwajibika. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti kwa upande wake aliteta kuhusu uhaba wa pesa katika kaunti kutokana na kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha na hazina ya kitaifa.
Very good friend of mine called Duma Boko has won by a landslide in Botswana, making President Masisi one term. Now Masisi has even conceded as we speak. That is how democracy should now begin to work. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, ataiba, atafanyika namna gani. It will not happen because times have changed.
Kufa dereva, kufa makanga. Silisema hivyo. And ideally makanga ameenda, si ndio? Makanga ameenda, dereva aende, ndio tuwe na nchi ambayo inahudumia Wakenya.
How can you be a member of the United Nations Human Rights Council and you have 100 and plus young Kenyans missing? Wengine wanawekwa kwa ndege, wanawachiliwa over National Park. I've heard a story like that. You are dropped off the plane, a young Kenyan, a Gen Z. Simu yako inafuatwa. Unapiga simu yangu najua inafuatwa kila wakati. It is even wrong.
Miezi 4, as Machakos we are surviving on own source revenue. Ile pesa tunaokota ndio tunalipa wafanyikazi mshahara nayo, na tunalipa tu basic, ile basic, ile ingine hatulipi. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu. Kile ningewaambia national government, tafadhali wahakikishe pesa zimekuja huku mashinani ndio watu wawache kutaabika.
Naibu wa Rais Kithure Kindiki ameendelea kupongezwa baada ya kuapishwa hapo jana kama naibu wa rais wa tatu wa taifa hili. Wa hivi punde ni viongozi kutoka kaunti ya Meru ambao walikuwa wakizungumza kwenye kongamano la wakulima wa kahawa wakimtaja Kindiki kama mchapakazi na mwajibikaji. Wakati huo huo, alimshukuru Rais William Ruto kwa kumwamini Kindiki na wadhifa huo wa msaidizi wake. Viongozi hao walielezea furaha yao huku akiahidi kushirikiana na serikali kuwafanyia Wakenya wote kwa ujumla kazi. Mtazamaji anaarifiwa kuwa taarifa hiyo itakurejelea hapo mwendo wa saa 3. Na tukiangazia taarifa nyingine ni kuwa serikali ya kaunti ya Busia imesitisha ada ya kuingia kwa malori ya masafa marefu ili kutoa muda wa mazungumzo na washikadau wanaohusika. Akizungumza baada ya kukutana na uongozi wa kitaifa wa chama cha wasafirishaji nchini Kenya, gavana wa Busia Paul Otuoma alisema kuwa licha ya kusitishwa kwa utoaji wa ada hiyo, bado madereva watalazimika kulipa ada ya kuegesha magari ndani ya kaunti hiyo ili kurahisisha utoaji wa huduma muhimu kama vile usafi na huduma za dharura. Hatua hii imejiri baada ya madereva wa malori ya kutatiza shughuli za usafiri katika barabara kuu ya kuelekea ya Eldoret kuradhi kuelekea Malaba mapema wiki hii kupinga hatua ya serikali ya kaunti ya Busia kuwatoza ada ya kuingia katika kaunti hiyo. Ada hiyo ilianzishwa kufuatia kuidhinishwa kwa sheria ya fedha ya kaunti ya Busia mwaka 2024 ambayo ililenga kuimarisha mapato ya kaunti hiyo.
Na mtazamaji, naarifiwa kuwa taarifa hiyo pia utaipata hapo mwendo wa saa 3, na naarifiwa kuwa muda umetupa kisogo niweze kuhitimisha taarifa zetu. Mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 3 ambapo Cynthia Nanjala atakuwa anakuletea taarifa zetu. Nimekuwa wako Belinda William, shukran sana kwa kuungana nami na kutathmini kituo hichi cha runinga ya EBN. Kwaheri.